Nimefuatilia sana kwa umakini sana kampeni kwa ajili ya uchaguzi mkuu ambao kampeni zinaishia leo, na nimefuatilia kwa umakini kuanzia mwanzo wa kampeni mpaka sasa tunapoishia kwenye kampeni, kuanzia wagombea wote. Yuko mgombea Hashim Rungwe maarufu kwa Ubwabwa, yuko mgombea wa Chadema Tundu Lissu, yuko mgombea wa CCM Dr. Joseph Pombe Magufuli, yuko mgombea wa ACT Wazalendo Bernard Membe na wagombea wengine wengi wa vyama mbalimbali. Nimefuatilia sana na nimeziangalia kwa umakini kupitia vyombo vya habari, na mimi pia nyingine nimevutiwa hata kwenda moja kwa moja, lakini kama mimi nimeona wagombea wamekuwa wanajinadi katika nyanja mbalimbali. Wengi wao wamekuwa wakilalamika tu, wanatoa malalamiko yao, wanatoa shutuma zao, na kidogo wengine watasema watafanya nini, lakini asilimia kubwa ni shutuma. Lakini nimevutiwa na mgombea mmoja, kusema ukweli, niwe mkweli kabisa, yani hiyo ninasema ukweli kabisa ndani ya moyo wangu, nimevutiwa na mgombea mmoja. Na mgombea huyo ambaye nimevutiwa naye ni Dr. Joseph Pombe Magufuli, mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Huyo nimevutiwa naye kwa sababu kwanza kampeni zake zimekuwa ni za kistaarabu, hazina fujo, na zimekuwa za kiungwana, na pia amekuwa anazungumza atafanya nini. Nimemfuatilia toka anaingia awamu ya kwanza, yale alikuwa amezungumza awamu ya kwanza kwamba atafanya hiki, atafanya hiki, na nimeyaona. Kwa sababu mengineo mimi nilikuwa nimeenda kuyaona kwenye nchi za wenzetu kama vile maflyover haya, nilikuwa nimeenda kuyaona huko Nairobi, nikaenda kuiona kwenye nchi za wenzetu kule South Africa, lakini sisi kwetu Tanzania hapa tulikuwa mpaka ninasema sisi tumerogwa na nani. Lakini leo sisi tuna maflyover, leo tuna mabarabara, leo tuna viunganisho vya kila sehemu, tunaona maendeleo ya kila nyanja na kila sehemu, maendeleo makubwa ya nchi yetu yakiendelea. Kiujumla ni kwamba amefanya kazi kubwa katika awamu yake ya kwanza. Kwa hiyo mimi ninaomba Watanzania wenzangu, naomba marafiki zangu, naomba ndugu zangu, naomba wale wote ambao wana upendo na nchi yetu, tumpe kura ya ndio ndugu yetu Dr. Joseph Pombe Magufuli amalizie yale ambayo ameyasema katika uchaguzi huu. Uchaguzi huu amezungumza mambo mengi tu, na ninaamini kwamba huu bwana atayafanya, kwa sababu kama alizungumza yale ya kwanza akayafanya, na haya pia nayo aliyo amezungumza, naamini atayafanya. Ziko kero nyingi na amezungumza na wote amesikia kwa pamoja. Kwa hiyo mimi hapa ninachozungumzia ni kwamba tumpe kura ya ndio ndugu yetu Joseph Pombe Magufuli ili aweze kuingia kwenye awamu yake ya pili, amalizie awamu hii iliyobakia. Ni bora huyu tuliyemzoea, ni bora huyu tunayemjua, ni bora amalizie yale yaliyobakia ya kwake. Na pia nataka niwaambie kitu kimoja kwamba kumekuwa na manunguniko ya hapa na pale kwamba njaa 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 njaa, lakini nataka niwaambieni hakuna mahali kokote, iwe nyumbani kwako, iwe taifa lolote, maendeleo yote unayofanya, hata wewe utaka kujenga nyumba huwezi kula vizuri, lazima utajiminya mkanda ili mambo yawe mazuri. Kwa hiyo kwa hii awamu ya kwanza tumeona mambo yaliyofanyika, kusema kweli yamejenga nchi yetu, na huwezi kujenga nchi na watu wakala bata, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kujenga nchi lazima tuwe wavumilivu na tuweze kuona baadaye yale aliyofanya. Tumeona mengi ameyafanya. Kwa hiyo tunaomba sasa tumpe awamu iliyobaki ili amalizie haya aliyobakisha, ili na sisi at least nchi yetu tufanye na wale wenzetu wa kule, tufanye na wenzetu wa kule. Na pia nachowaomba ni kwamba kuna uchaguzi unaisha na pia kuna maisha yanaendelea. Sisi wote ni Watanzania. Nchi yetu ni ya Tanzania, tumepewa na Mungu. Hatuna sehemu nyingine tunaweza tukaenda kwenda kuishi zaidi hapa Tanzania. Ninawashauri, ninawaomba sana Watanzania wenzangu, ukipiga kura yako nenda nyumbani. Achana na vigengegenge, vishauri shauri, si unalinda nini hivyo, na washauri achana navyo kabisa. Nchi tuliopewa na Mungu ni nchi yetu, amani ni ya kwetu wenyewe, tuilinde wenyewe. Hatuna pa kwenda kuishi. Nchi yetu ni Tanzania, tutaishi Tanzania. Piga kura, rudi nyumbani, kapumzike, tungoje matokeo yatangazwe na vyombo husika. Nawashukuru.